Chini ya miaka 5 mtoto anapata cheti chake cha kuzaliwa.
Mkoa wa Mwanza ni miongoni mwa mikoa ya Tanzania bara inayotekeleza mkakati wa usajili na kutoa vyeti vya kuzaliwa kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5, yaani Under 5 Birth Registration Initiative. Tayari mkakati huu ulishafanyiwa majaribio katika wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mwaka 2012 na utekelezaji wake kufanyika rasmi mwaka 2013 katika wilaya zote za mkoa wa Mbeya, ambapo Mwanza umekuwa mkoa wa pili kitaifa kuzindua na kutekeleza mkakati huu katika wilaya zake zote. Lengo la mkakati huu ni kuwezesha watoto wote wanaozaliwa na wale wenye umri chini ya miaka 5 wanasajiliwa na kupatiwa vyeti vya kuzaliwa bila ya malipo.
Mwaka 2011 RITA kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ilibuni mkakati wa usajili wa watoto wa umri wa chini ya miaka 5, yani Under 5 Birth Registration Initiative, ili kuboresha hali ya usajili nchini, ukitoa kipaumbele kwa watoto wa umri wa chini ya miaka 5. Mkakati huu unaongozwa na misingi muhimu ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya mfumo wa usajili wa vizazi ambayo yataleta mabadiliko katika mfumo mzima wa usimamizi na uratibu wa huduma za usajili katika ngazi ya wilaya. Msingi mwingine ni upatikanaji wa huduma kusogezwa karibu na makazi ya wananchi ili kupunguza tatizo la umbali na gharama ambazo wanakumbana nazo wananchi wanapotafuta huduma.
Serikali pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo wamekuwa nguzo muhimu katika utoaji wa rasilimali watu, fedha, ushauri elekezi na vitendea kazi vinavyowezesha kufanikisha utekelezaji wa mkakati huu.
Ningependa kupongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuzindua mkakati huu na kuwezesha watoto wa mkoa wa Mwanza kupatiwa vyeti vya kuzaliwa bila malipo. Haki ya usajili wa kuzaliwa imeainishwa katika mkataba wa Umoja wa Mataifa wa haki za mtoto ambao unasema kuwa kila mtoto ataandikishwa mara tu anapozaliwa na atakuwa na haki ya kuwa na jina na uraia.
VSO imekuwa mdau mwenza kwa kutoa huduma ya rasilimali watu, yani technical capacity, katika kubuni miundombinu ya kuandikisha watoto. Kwa niaba ya mkurugenzi wa shirika la VSO, napenda kuwahimiza wazazi wote wa Mwanza kujitokeza kwa wingi kuchangamkia fursa hii ya kuandikisha watoto wenu.
Improving women's and children's health around the world, including through advancing critical issues like civil registration and vital statistics, is Canada's top development priority. Canada shares the goal with the government of Tanzania that every birth in the country is registered and each child is the proud holder of a birth certificate. The achievement of this goal will be a major step in ensuring children can access their basic rights in Tanzania. Asanteni sana.
Teknolojia ya simu za mkononi inatumika kuingiza taarifa za watoto wote wanaosajiliwa na kupatiwa vyeti vya kuzaliwa na kisha taarifa hizo kutumwa moja kwa moja kwenye kanzi data ya RITA makao makuu jijini Dar es Salaam.
Ili kuwapa wananchi wa mkoa wa Mwanza fursa ya kufaidi matumizi ya teknolojia ya simu za mkononi katika mkakati wa usajili na kutoa vyeti vya kuzaliwa kwa watoto, Tigo imetoa jumla ya simu za kisasa 350 aina ya Huawei 330 ambazo ni smartphone kwa kizungu zinazotumiwa na wasajili katika zoezi hili. Aidha, napenda kuongeza kwamba Tigo italipia gharama zote za kutuma ujumbe ambayo ndiyo nyenzo kuu ya utekelezaji wa zoezi hili.
Wananchi wamejitokeza kwa wingi katika sherehe za uzinduzi wa usajili na kutoa vyeti vya kuzaliwa kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 kwa mkoa wa Mwanza katika wilaya ya Sengerema na kupata maelezo namna mkakati huo utakavyotekelezwa, huku baadhi yao wakipatiwa huduma hiyo papo hapo.
Tukio hili Leo la uzinduzi wa mkakati wa usajili wa vizazi kwa watoto wetu walio na umri chini ya miaka 5 ni ushahidi tosha wa namna ambavyo taasisi ya RITA inatimiza majukumu yake kwa ufanisi. Tunayo kila sababu ya kuwapongeza na kufurahia hatua hii ambayo tunayo hivi leo. Sote tunafahamu kuwa maisha ya mwanadamu yoyote yanaanzia pale anapozaliwa. Tukio la uzazi maana yake ni ongezeko la idadi ya watu katika jamii na katika taifa. Kwa upande wa serikali, tukio hilo maana yake ni kuongezeka kwa wajibu wa serikali katika kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi wake. Ni kwa sababu hiyo upatikanaji na utunzaji wa kumbukumbu sahihi za kila tukio jipya la uzazi linapotokea ni jambo la msingi. Kwa hiyo serikali inahitaji takwimu hizi kwa ajili ya kupanga mipango ya maendeleo ya muda mrefu na muda mfupi. Ikumbukwe kwamba mipango mingi ya serikali huanzia katika ngazi za halmashauri. Hivyo basi, bila takwimu hizi ni vigumu kwa halmashauri kuweza kujua usahihi na mahitaji ya kupeleka huduma muhimu kwenye jamii.
Matokeo ya sensa ya mwaka 2012 yanaonyesha mkoa wa Mwanza unakadiriwa kuwa na watoto wenye umri chini ya miaka 5 wapatao 500,176, huku asilimia 20.2 pekee ya watoto hao ndio waliosajiliwa na kupatiwa vyeti vya kuzaliwa. Katika awamu ya kwanza ya utekelezaji wa mkakati huu ni kampeni ya siku 7 ambapo watoto wapatao 90,000 watasajiliwa, huku awamu ya pili watoto wapatao 140,080 wataweza kusajiliwa katika utaratibu wa kawaida wakati wakipelekwa katika huduma ya chanjo na kliniki kwenye vituo vya tiba na zahanati, na hivyo kuongeza asilimia 46 ya watoto watakaosajiliwa na kupatiwa vyeti vya kuzaliwa. Wauguzi wa afya na wananchi hawakusita kuelezea furaha yao jinsi serikali ilivyowasaidia kurahisisha upatikanaji wa huduma ya usajili wa vyeti vya kuzaliwa karibu na maeneo wanakoishi.
Tuko katika usajili wa kuwasajili watoto chini ya miaka 5. Naona zoezi hili kwa kweli linafurahisha kwa sababu watu wengi ambao walikuwa hawajapewa watu tukaratasi, na wengine wanazalia nyumbani, lakini wengine wanazalia hospitali, lakini hawapati huduma hii ya kupata hiki cheti kile kidogo cha kuzaliwa mtoto, tangazo. Kwa hiyo sasa wakina mama wamejitokeza kwa wingi na ni wengi sana zaidi na zaidi.
Wakina mama kwa kweli wamejitokeza kwa wengi sana, kwa sababu kwa siku tunaweza tukaandikisha zaidi ya kina watoto zaidi ya watoto 60 hadi 70, lakini ukiangalia kwa nje tunagawa kadi zaidi ya kadi 150. Kwa hiyo zoezi zima linaonyesha kwamba kweli akina mama ni wapo wengi sana ambao hawajaandikisha watoto wao. Kwa hiyo kwa ujumla ni program imetusaidia sisi, imesaidia pia na jamii nzima ya Watanzania kuweza kujiandikisha au watoto wao ambao wamejifungua chini ya miaka 5.
Kwa kweli najisikia vizuri sana kwa kupata huduma hii ya kusajili watoto wetu. Maana hivi vyeti vilikuwa ni vigumu sana kuvipata. Lakini kwa sasa hivi serikali yetu imefanya vizuri kutusajilia watoto wetu kwenye huduma za afya. Na ninashukuru sana kwa kupata hivyo vyeti. Kwa maana yani mtoto akiwa hana cheti cha kuzaliwa hawezi akasoma. Ukienda shule unadaiwa cheti cha kuzaliwa. Kwa kweli nashukuru sana. Jamani wakina mama, na wasikitiza jamani, msiache kuwapeleka watoto kwenda kusajili wapate haki yao. Usipompeleka mtoto kwenda kupata haki yake utakuwa umempoteza. Ukienda sehemu ile yote ile ukipata kazi, unaenda wapi, unadaiwa cheti cha kuzaliwa.
Na nashukuru sana kupata cheti cha mtoto wangu cha kuzaliwa kwa sababu ilikuwa ni tatizo kubwa sana kupata cheti. Leo hii tumerahisishiwa, imekuwa ni vyepesi sana kupata vyeti mpaka kwenye zahanati kuliko zamani mpaka uende kwa mkuu wa wilaya. Na washauri sana kina baba, tuchukue watoto wetu tuwapeleke zahanati au dispensary tukachukue vyeti vya kuzaliwa. Zoezi hili bado ni endelevu, bado vyeti vipo, tujitahidi kuhai. Na pia nashukuru sana serikali kupitia RITA kuweza kusajili Watoto kupata vyeti. Zoezi hili vyeti ni bure kabisa, hakuna hela yoyote.